Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kupoteza matokeo na tunahitaji kupata matokeo katika mchezo wote, na kesho ni mchezo mwingine ambao kwa tunaweza tukajaribu kupata matokeo.
Asante mwalimu, na nikaribishe maswali. Maswali mawili kwake mwalimu Zuberi Katwila. Yes, karibu.
Asante, mimi naitwa Morris na tokea Kishamba TV. Swali langu kwa coach, mmecheza michezo 12, mmefungwa michezo 9, mpaka sasa hivi mmeshinda mchezo mmoja. Mchezo wa mwisho mmefungwa na Namungo mkiwa ugenini. Leo tena kesho mnaenda ugenini dhidi ya Yanga. Kuna pressure kiasi gani kwenye kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu inaonekana kuhitaji matokeo ili kurejesha morali kwenye timu?
Katika mchezo wa mpira pressure haikosekani, wewe unashinda au unafungwa. Kwa hiyo pressure ipo, lakini jinsi gani ya kuimudu pressure kucheza mchezo wa kesho ni kuwa na utulivu wa kuwapa mbinu wachezaji kupambana na timu kama Yanga ambayo kwa tunajua timu bora na ina wachezaji wanaweza kaamua mechi. Kwa hiyo ni kuwa na utulivu tu. Utakapowapa utulivu wachezaji wako na mbinu, basi unaweza ukajaribu kupata matokeo, lakini pressure haikosekani. Hata wao Yanga wana pressure vile vile.
Asante mwalimu. Swali la pili kwake mwalimu Zuberi Katwila.
Kocha, mimi naitwa Ernesto Iringi kutoka B5 TV. Unaenda kucheza na timu ambayo inashikilia ligi kuu ya NBC na kama ni bingwa mtetezi, lakini pia ni timu kubwa ambayo inashiriki katika michuano ya kimataifa. Na wewe ukiangalia kikosi chako cha kwa asilimia kubwa ni wengi ni vijana ambao wengi wamekaa kwenye ligi muda mrefu, wengine bado. Pengine uzoefu ambao Yanga wanao na wewe kama timu ya Mtibwa, umewaandaa vipi wachezaji wako kwa kukabiliana na wachezaji ambao wengine baadhi yao wana majina makubwa kwenye
Swali zuri, lakini huu ni mpira na hii ni ligi. Ligi na kila timu ina mchanganyiko wa aina ya wachezaji ambao kuwa wapo katika hivyo vilabu. Si mchanganyiko wetu upo na vijana na wengine masinia ambao kuwa walikuwepo katika vilabu vingine. Kwa hiyo ule muunganiko ni mzuri, lakini bado hujatupa matokeo ambayo kuwa tunahitaji mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tutawapa maelekezo jinsi gani ya kucheza na timu bora kama Yanga ambao kuwa wanashikilia ubingwa, na kiufundi zaidi unatakiwa uwe na nidhamu. Nidhamu maana yake kuwaheshimu wapinzani wako kwa ubora wao, na wewe ufanye kile ambacho kuwa unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mpira uko hivyo na lazima tufanye hivyo ili kuweza kupata matokeo.
Asante mwalimu. Swali la tatu na la mwisho kwake.
Coach, inawezekana kama miongoni mwa kocha ambao wana historia bora mbele ya Young Africans. Kwa Ihefu kawafunga. Inawezekana kesho kawa surprise nyingine mkiwa mtashuka.
Hapa tunaongelea Mtibwa. Kwa hiyo swala la Ihefu tuliache kidogo, lakini umekumbushia sio mbaya, lakini huu ni ukurasa mwingine. Nipo Mtibwa, japo ni mimi niliokuwepo Ihefu, lakini siwezi kwenda na historia kwamba nilikuwa kule nikawafunga na leo na kesho nitaweza nitawafunga. Ni mbinu ambazo zilikuwa zikazipanga na watu wakazitekeleza, basi naweza ikafanya kupata matokeo, lakini siendi na kujiamini zaidi kwamba nilikuwa Ihefu nimewafunga na kesho nitawafunga kama mimi. Lakini yote na yote, wachezaji kama watafuata maelekezo, basi muhimu ni kupata matokeo katika mchezo wote wa ligi, iwe Yanga au iwe timu nyingine. Kwetu sisi tuna uhitaji mkubwa wa matokeo.
Asante sana mwalimu, mzito kutoka kwa wachezaji wenzako. Namna ambavyo wachezaji kwa upande wenu mmejiandaa kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club kwenye mchezo wa kesho. Karibu sana.
Shukrani sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam ambapo ndio mchezo wetu utachezwa tukiwa wazima. Tumefanya mazoezi ya mwisho vizuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kupata matokeo. Ndio kitu ambacho tunapambania kukipata na ndio lengo kubwa ambalo litatupeleka katika mchezo wa kesho.
Asante sana, nakabisha maswali mawili, karibu.
Mchezo wa kesho pengine kama wachezaji mnachukulia kwa uzito gani au wepesi gani kutokana na
Michezo yote tunachukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu hii ni ligi na ligi kikubwa ni kukusanya pointi. Kwa hiyo moja ya michezo ambayo tunaochukulia uzito mkubwa ni wa kesho kwa sababu ndio unaofuata na ndio lazima tucheze. Kwa kikubwa ni maandalizi ambayo tumefanya vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili na la mwisho kwake kabla hatujafunga rasmi mkutano. Karibu, karibu, sogea hapa. Ongeza sauti mchezaji akusikia.
Swali langu ni kwamba tumeona Mtibwa mmekuwa na mwanzo mgumu sana katika
Ni kweli tumekuwa na mwanzo ambao sio mzuri. Hakuna mtu ambaye anafurahia katika timu yetu ambapo tumeanza na hali ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu amefanya kazi kubwa sana katika maandalizi yetu kuelekea mchezo wa kesho. Ameandaa kila ambacho tunataka kufanya kesho na ndicho ambacho tunaenda kutekeleza kwa ajili ya kupata kila ambacho sisi tunakihitaji, makocha anakihitaji na mashabiki wetu pia kwa ujumla.
Asante sana na tunawashukuru kwa kuhudhuria mkutano huu. Tunawatakia mchezo mwema.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.